Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa ameeleza hayo alipokutana na mabalozi wa heshima kutoka nchi za nje waliofika ofisini kwake kujitambulisha na kuanzisha ushirikiano mpya. Amesema katika kuona suala la uwekezaji linaimarika, uongozi wa mkoa utahakikisha unaimarisha hali ya usalama na kutatua matatizo mbalimbali yaliyopo hususan katika maeneo ya Mji Mkongwe. Aidha, mkuu huyo wa mkoa amewataka mabalozi hao wa heshima kuwashawishi wawekezaji kutoka nchi zao kuja kuwekeza katika mkoa huo katika maeneo tofauti ikiwemo viwanda, maegesho ya magari na huduma nyingine zitakazobadilisha haiba ya mji.
Kutumia ardhi yetu vile ambavyo nchi zenu baadhi inatumia. Kwa hiyo kama mtakuwa na wawekezaji pia ambao wanaweza kufanya kwamba tukafanya masuala ya parking, kupunguza hayo ambayo tulikuwa tunazungumza, tutafarajika sana kutuletea wawekezaji pia wa aina hiyo. Maeneo tunayo ya kufanya hivi. Watu wengi wanadhani tukizungumza parking ni lazima upate ile ground level, lakini dunia sasa iko mbali sana. Tunaweza tukaweka parking za lift na nini. Kwa hiyo that's why nasema mkitupatia hao, kama mnao, mkatuunganisha nao watu wazuri ambao wanaweza kuwekeza kwenye masuala haya, itakuwa vizuri. Sasa hivi pia, waheshimiwa mabalozi, tunalo pia changamoto nyingine ya masoko. Bado masoko yetu ni ya kizamani sana. Tulidhani uhusiano wetu huu ambao sasa tuna usimenti uwe mzuri zaidi, wa kuwa karibu, itakuwa ni very fruitful kama itakuwa mmetuunganisha pia katika kuwapata wawekezaji ambao ndani ya Urban West Region yako tunayo maeneo. Tuna maeneo ambayo tunaweza kuvunja tukatengeneza very huge market yapo, lakini tunao uwezo tuka design maeneo mapya. Kwa hiyo kama kuna investors iwe magharibi A, B ama mjini, tunawakaribisha sana na tunaomba pia hilo mliangalie.
Naye balozi mdogo wa heshima wa Brazil Abdul Samad Abdallah akizungumza kwa niaba ya mabalozi wenzake wa heshima ameelezea mpango wao wa kushawishi kampuni mbalimbali kutoka katika nchi zao ili kuleta wawekezaji zaidi kuja kuwekeza Zanzibar katika miradi mbalimbali.
Kwamba tumeshafanya sasa hivi vikao na immigration officer, tumefanya na police commissioner, tumefanya na wakuu wa nchi tayari, na tunaelekea kumwona hivi karibuni. Tunasubiri kumwona Mheshimiwa Rais ambaye itakuwa ndio ziara yetu ya mwisho, ili kumbrief sasa matunda gani yamepatikana katika hizi collaboration zetu na wakuu, lakini vile vile ule ukaribu gani tunafanya kazi ili kumpa nguvu. Na kama nilivyosema, ofisi zetu zinaleta utalii, zinaleta investment ndani ya nchi, na tunataka kufanya mambo zaidi ya haya.
Mji mkongwe wa Zanzibar umekuwa kivutio kikubwa kwa watalii kutoka nchi mbalimbali kutokana na kubeba historia kubwa ya visiwa vya Unguja na Pemba. Harith Subait, ZCTV Habari.